Maelekezo haya ni ya kuhakikisha wanafunzi wote darasa la kwanza awali na kidato cha kwanza wanaripoti shuleni kama ambavyo walitakiwa. Kwa hiyo tumekuwa tukifuatilia toka shule imefungua, na sasa jana toka juzi nilikuwa nimeomba taarifa ya kimkoa ya shule kwa shule. Maana mimi naulizwa na TAMISEMI, mbona mkoa wa Dodoma uko chini, uko chini, uko chini. Sasa kila siku napiga kelele chini, wakuu wa wilaya sio wakurugenzi, fuatilieni, lakini naona mbona sasa vitu haviendi, inaonekana bado hatupandi. Nasema sasa inabidi niingie mwenyewe site, maana ukiagiza ukiona viendi watu mnashangaa kwa nini waziri anakuja kuangalia mtoto hajafika shule, kwa sababu mtendaji hajafanya, hajakamilisha, kwa sababu sijui nani huku tarafa hajafanya, ndio maana inabidi uingie mwenyewe hadi chini ufike site. Lakini nilipouliza takwimu sasa jana nilipozipata, kaonekana kwa jiji la Dodoma hii shule ya Viwandani ndio inaongoza kuwa na uripoti mdogo kuliko wote, kuliko shule zote. Kwa hiyo nikasema watu waliopewa hii kazi ya kutafuta hawa watoto wako huko kwenye kata, pitia ODC, wenye viti wa mitaa ndio wanaotakiwa watafuta wakishirikiana na watendaji wa mitaa. Kauliza kata gani hiyo ya Viwandani, wanasema pale watoto wanasoma wa kata 4, sio kata moja. Kwa hiyo ndio maana nikasema nitie ODC za hizo kata zote ambako watoto wao wanatoka, ili tuulizane tumeshindwaje kupata hao watoto. Niwapongeze kuwa watoto wameweza kuongezeka. Wiki iliyopita tulikuwa na asilimia 69 kimkoa, lakini mpaka jana tulikuwa na asilimia 78 kimkoa. Lakini bado 78 ni ndogo, inaonekana bado zaidi ya asilimia 20 na kitu ya watoto hawajaripoti shuleni. Hii nazungumzia kwa kidato cha kwanza. Kwa bado kazi haijaisha, bado iko kazi kubwa ya kufanya. Lakini leo nilipofika sasa kiwandani nimekutana na kitu ambacho pia nimeona kama wataalamu wenzangu hamnisaidii sana. Kwa sababu nilipokuwa nasoma zile taarifa, hasa nilichukua taarifa ya Chamwino, ilikuwa inajitegemea. Ame categorize pale kati ya watoto wasio ripoti, walioenda shule binafsi, waliobaki ambao hawajaenda kokote, ndio tunaowataka. Sasa leo mkiniambia ameripoti asilimia 42, wakati tunajua tuna hakika wengine wameenda private, lakini hatujajiridhisha kama kweli wameenda, alafu tunaassume, mnakuwa hamjanisaidia. Kwa sababu huenda hii takwimu ingekuwa imepanda, takwimu ambayo inaenda kutuwakilisha mkoa kitaifa, inaonekana tuko nyuma, lakini tunajua kuwa watoto wako shuleni, ila tu hawako shule zetu za serikali. Na kama iko hivi maeneo mengine, hii kazi ifanyike leo na kesho, afisa elimu kesho kutwa nipate taarifa halisi ya watu ambao hawako shuleni, ndio tunaowataka. Hatutaki wasio shule. Tunataka wasio ambao hawapo shuleni. Haijalishi yuko shule ya sekondari ya serikali au ya private, mradi yuko shule, sisi tunajua mtoto huyo anasoma. Ndio swala la serikali. Sasa hapa mimi sijawa misleaded, ila nyie ndio mmejimislead. Nyie mlikuwa mnajua na taarifa hiyo hamkuiandika, ambayo imeenda kutupa sura mbaya ya kuonekana hatujatimiza wajibu wa serikali na maelekezo ya viongozi wetu. Na nyie ndio walimu wenyewe mnatakiwa mjieleze vizuri kwa kunyumbulisha vitu kwa uwazi.